Tozo zimekuwa nyingi sana na saizi tumetewa tena tozo nyingine ya shilingi 100, lakini tuna tozo jumla ya tozo 11. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijaribu kuangalia hizi tozo zimekuwa nyingi. Kwa tuko tayari kujadiliana na serikali. Kama endapo serikali itakuwa haiko tayari, basi kwa kuwa tunaingia hasara, tutakuwa tayari kusitisha uvuvi wetu ili tusiendelee kuingia hasara. Tozo zimekuwa nyingi sana. Kuna ushuru wa shilingi 300 kwa kilo. Kuna hii tozo shilingi 100. Kuna tozo zingine ambazo zipo ambazo nimezielezea. Kwa jumla kuna tozo kama 11. Ukiangalia hizo tozo 11 zote kwa mfanyabiashara zinatuumiza sana. Kwa tunakuwa hatuwezi kupata faida yoyote, tunaingia hasara.
Kweli kunakuwa na sababu ya kuongeza tozo, si mbaya, lakini inakuwaje maafisa wanakaa na kujadili tu kutoka, yani wanaongeza tozo, wanaongeza tu mbele sufuri. Unaweza ukawazia kwa mfano tozo ilikuwa shilingi 10 inaongezwa sufuri inakuwa 100. Tozo nyingine ilikuwa shilingi 200, 250 inaongezwa sufuri inakuwa 2500. Unaweza ukawazia ni mantiki gani inayotumika hapo? Halafu uwazia hata katika taasisi zingine au kwenye maeneo mengine, kwa mfano hata pale Kigamboni feri watu wanalipa shilingi 200, halafu mtu anaongeza sifuri tu mbele, sasa inageuka inakuwa shilingi 2000. Utaelewana na wadau? Na kweli kunakuwa na mantiki gani pale imetumika? Tuangalie na ile hali tunapoangalia kwamba tunataka kuongeza jambo hili, sababu zipi? Kama ni kalamu ni ile ile ambayo imenunuliwa shilingi 200, karatasi ni zile zile, kama ni photocopy ni shilingi 50 ile ile. Sasa ni kuongeza tu kiwango ili mradi tumepata mapato, sekta au wizara imepata mapato kupitia jambo hili. Ikumbuke kwamba ni wananchi wake wale wale, na mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuiangalia. Na je, ile malighafi inaendelea kuongezeka au ndo inazidi kupotea? Hiki si kipindi cha kuongezewa tozo kwa wadau wa uvuvi, kwa sababu kwanza samaki wamepungua na wanazidi kuisha, na vyanzo tunajua ni uvuvi haramu, na vyombo vinavyotumika vinajulikana vinavyomaliza samaki. Badala ya kushughulikia hilo jambo kwa uzito wote, wizara inakimbilia kuongeza tozo. Bila shaka hilo ni swala ambalo linatuchanganya kidogo, tunashindwa kuelewa.
Kwa kweli serikali imemrundikia mfanyabiashara mmoja kwa tozo mtiririko ambazo ni nyingi sana. Inamlimbikizia. Kwa mfano ukija kwenye habari ya samaki, kuna tozo zaidi ya 11 ambapo mfanyabiashara anashindwa kuhimili kufanya biashara. Lakini bado pia kwenye mabondo tunawekewa tozo ya maabara ambayo ilikuwa haipo, lakini wameleta kwa ghafla kwa 2500 kwa kilo moja. Na bado kuna ushuru ambao tunalipia kwa kila wilaya. Sasa inatukuta tunakuwa na wakati mgumu sana wa kufanya biashara. Lakini bado pia leseni zetu ziko juu sana. Leseni zetu tunalipa kwa dola. Unatoza leseni 300,000. Kwa hiyo vitu vinakuwa vingi, inafika mahali tunashindwa kuhimili kufanya biashara. Na pia unakuta kwamba kama mwanamke nachukua mkopo benki, unajikuta kwamba hata rejesho linakushinda kupeleka kwa sababu tozo zimekuwa nyingi, hakuna unachokifanya. Kwa hiyo tunaomba tu Mama Samia na serikali yake waweze kutuangalia jinsi ya kuweza kutupunguzia hizi tozo, at least tukaweza tukafanya biashara kidogo ikawa ikatupa unafuu.
Ukawa umeongezwa kwa shilingi 300 na tumeomba haijawahi kupunguzwa. Kama kwamba haitoshi tena imeongezwa tena ambacho ni kibali cha usafirishaji kilikuwa shilingi 10. Tukaona kama vile labda ni sio mbaya sana, kwa sababu na sisi pia tunahitaji maendeleo katika nchi yetu, lakini kimekuja kuongezwa zaidi ya 1000% kwa maana ya kwamba sasa imekuwa shilingi 100 kwa kila kilo moja. Mfano, ukilipa ushuru tu shilingi 300, ukalipa tena na kibali cha usafirishaji shilingi 100, ni shilingi 400. Kwa wastani ukiwa tuna tani 3 unatakiwa kulipa shilingi 1,200,000 mwaloni. Sasa biashara hiyo labda iwe ni biashara ya madawa ya kulevya, ndivyo unaweza ukapata faida. Na hivyo unavyovilipia baadhi yake humo humo katika hizo kilo kuna samaki reject ambazo zimeharibika, lakini kuna upungufu pia wa samaki wakati wewe tayari hivyo vitu umevilipia. Sasa tunasikitika ukweli, serikali yetu sijui kama inatupeleka wapi. Sisi tulitaraji kabisa kwamba sasa tutapata ahueni ya hizi tozo na ushuru, lakini pia ni walipaji wa kodi.
Tunalipa kodi kama wananchi kwa ajili ya kujenga nchi yetu, lakini sasa serikali inatufanya sasa tuone kama vile ukweli mzigo huu sasa unakuwa ni wa kututoa barabarani na kwamba tushindwe kufanya kazi.
Kwa kweli tuna malalamiko yetu ambayo kiukweli yanatuumiza sana, ni ongezeko la tozo kuanzia samaki zenyewe na mazao ya samaki, kwa maana kwamba mabondo. Lakini vile vile ni tozo nyingi ambazo zimekwenda zimetufikia wakati tunashindwa, uendeshaji wetu unakuwa ni mgumu kwa sababu ya tozo kuwa nyingi. Kama alivyosema mwenyekiti ni kwamba tozo ni zaidi ya 11, lakini leo hii tumeongezwa tena kitu kingine, hususan kwa upande wa mabondo tumeongezwa kitu kinaitwa tozo ya maabara ambayo mwanzoni haikuwepo, lakini bado tena tozo hiyo imekuja kwetu sisi si rafiki. Tozo ambayo tunatozwa shilingi 2500 kwa kilo. Ukiangalia ushuru tunaotoa kwa kila wilaya, na bado tena hilo tozo ya maabara ni kitu ambacho kwetu sisi kimefika wakati tunafanya kazi kwenye wakati mgumu sana. Ukiangalia gharama za uendeshaji, gharama za maisha zilivyopanda, na leo hii tunaendelea kuwekewa tozo ambazo kimsingi si rafiki kwa mlaji. Kwa tumefika wakati sisi kama wadau wa uvuvi tunaumizwa sana. Tunaomba wizara husika itusikilize, na ikiwezekana waje waangalie na sisi changamoto tunazozipitia kwenye kazi yetu ya uvuvi. Kazi ya uvuvi imekuwa ni kazi ambayo kwetu inakuwa si rafiki. Tumefika wakati sasa tunashindwa kufanya marejesho, watu wana mikopo kwenye mabenki, watu wameweka nyumba kwenye viwanda, wameweka rehani kwa sababu ili waendeshe hizi shughuli za uvuvi. Kwa hiyo tunaomba kama wizara husika ya uvuvi itusikilize kwa makini kabisa kwamba hizi tozo kwetu sisi umekuwa ni mzigo, wala sio rafiki tena.